Kwa majina naitwa Mbarak Habib. Mimi ni mfanyabiashara wa kazi ya viatu, kazi ya kuzunguka kwa masoko hapa Bungoma Town na soko za Chwele, Kitale, Webuye. Lakini hali ya maisha imekuwa sahii ngumu kulingana na hii corona vile imekuja. Ni hali ya maisha imeleta maisha imekuwa chini sana. Sahii kazi iko down sana kulingana na muda ambao tumepewa wa kufanya kazi. Sahii kutoka kwenda soko zingine za nje za ndani, mtu unasumbuliwa. Lakini sahii hali ya maisha kweli iko chini sana. Lakini tunashukuru Mungu kidogo pia tunapata, tunakula hivyo hivyo. Kama sahii kazi tunafanya kama watu watatu, ni mimi na mwenzangu na wengine leo hayuko, lakini kile tunapata tunagawana hicho, maisha yaendelee mbele. Biashara hii ya kuuza viatu, kwanza nilianza na kazi ya kuajiriwa. Niliajiriwa kwa muda wa miaka 2, nikisevu kiasi kiasi. Unaweka tu kiasi 100, 150, hivyo tu kawaida. Mwisho yake kwenda kuangalia unajikuta uko na kakitu kidogo kenye unaanza nako biashara. Nilianza 2013. Nikafanya fanya kiasi, hapo biashara ikakuja ikaanguka kwanza, tena nikarudi kuajiriwa. Mwisho yake tena nikasanya, nikarudi tena kazini. Sasa tukaanza polepole na wenzangu mpaka sasa hivi vile tunatembea hivi. Kurudi tena kazini nilirudi 2015 hapo ndo nilirudi tena kufanya kazi. Tukaanza tena kufanya kazi, ndio tukashikamana na wenzangu tukaanza kufanya hivyo polepole. Mimi nikikua, yeye anaendelea. Mimi nikikua naendelea na kazi, yeye akikua hivyo hivyo naye pia anaendelea na kazi. Lakini maisha sio mepesi sahihi kulingana na COVID. Pale nyuma kama corona hakuna, kwa siku mtu ulikuwa unatoka kwa barabara umeuza pea 10, lakini sasa hii pea moja tu. Hao watu wananunua viatu sasa hii wanalia, wanasema pesa hakuna. Na sisi wenyewe sasa tusipowauzia viatu hakuna kwa tutapata. Lazima tuwauzie ili tuweze kufaidika kwa kitu kidogo. Pale nyuma kama mtu ukianza asubuhi pale nyuma kama corona haijakuwa, mtu unaamka saa 12, kufika hivi saa 1 ushamaliza kutandika mzigo na unaanza kuuza. Jioni unaweza hata ukatoka kitu kama saa 2 hivi, unajua kulingana na customer vile wanafanya nini, vile wanakuja. Kuna wengine tunabahatisha hao watu wanatoka kazini, mtu ametoka kazini, mtu akitoka kazini hapo ndo unajaribu kuangalia pesa kiasi yenye amebaki naye kwa mfuko, anapita na nunua viatu. Lakini muda kazi kuanza mzuri ni kuanza saa 7 hapo, saa 7 kupanda mpaka saa 10. Lakini kulingana saa hii na corona, mtu inabidi ukuje saa 2 na utoke saa 11. Sasa hiyo kama hujabahatika mnaenda hivyo hivyo tu. Mnakula kwa ile mlifanya jana, na yenye ulifanya jana mliuza pea moja ya kiatu. Sasa hivi inabidi mnagawana watu wawili watatu ili maisha yaendelee poa. Unajua huwezi ukaacha mwenzako aende nyumbani bila kitu. Unajua sasa biashara yetu kama hii ni biashara yenye mtu inakupatia kidogo cha kuendeleza maisha. Ni vile ukitoka sokoni hautatoka bure, utatoka na kakitu kiasi. Unajua kazi nyingine ya kuajiriwa unasubiri mshahara, lakini kazi unajiajiri we mwenyewe peke yako, yao unajua nimeingiza hivi, nimetoa hivi na nitakula hivi. Ni kazi yenye umejiajiri, ni kazi yenye unatoka kwa soko hautatoka bure. Lazima Mungu ataleta riziki, utauza hata pea moja ama mbili. Kitu kia kwanza kenye unafaa kufanya kwa biashara yetu hii ni kitu kinaitwa customer language. Na kuwa na customer language, ulimi wa kuongea na customer na kukua mchangamufu kwa biashara na kuleta vitu ambazo watu wanapenda. Sasa kama mimi vile ukiona hapa nakuaga sinyamazi, naongea muda wote 24/7, nakuwa ni mcheshi na watu. Sasa mtu anapokuwa akipita, ukisikia tu uko unacheka na watu na anakuja naangalia, na mwisho wake utatoka na yeye amefurahishwa na kitu kia amepata, na biashara inaendelea mbele. Hakuna kazi ambaye ni mbaya, kazi zote ni mzuri. Kuna mwamependa kazi ya kuajiriwa, kuna mwamependa kazi hizi kama zetu hizi, lakini wengi wao akikuona uko hapa kwa barabara anakwambia hiyo kazi siwezi, lakini ni kazi yenye unapata ni kitu kenye ukiweka roho na nia na bidii utafaidika na utapata kitu. Kitu kile kinanifurahisha sana, hii ni kazi yenye nimependa mimi mwenyewe nimependa, na ni kazi ambaye haitanilalisha njaa. Ni kazi ambaye nitafanya na nitakula. Alafu ni kazi yenye haina madharau. Juu ukikuja kiatu ukipata, kama kuna kiatu yenye unapata mtu kwa duka Ananunua shilingi kama 3,500, hapa anapata ni 1,500. Alafu hiyo inamu encourage kesho atarudi hapa hapa, na mimi naendelea na maisha hivyo hivyo polepole. Ni kazi yenye haina kusema aibu, hapana. Juu hautanipata na aibu, nauzia watu wakubwa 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 wote, wengine wanakuwa wanapita, anaangalia, anasema ah, nipe hiyo sandal, na anachukua na inakuwa iko sawa.
Ndio.
Sasa unaona kama saizi, muda kama saizi tunaenda na season.
Ndio.
Season kama ikikuwa ya wanafunzi kurudi shuleni, itabidi unaleta mzigo iko na viatu za wanafunzi, na kama kuna tournaments hapa Bungoma zile zinachezwa, itabidi mtu unaenda unatafuta viatu zile za mpira unaleta na zinakuwa poa.
Yeah.
Na nashukuru kuna mzee wangu mmoja ni pastor ako na orphanage pale, huyo bwana ameniboost sana. Yeye akija hapa anachukuaga pea kama 25 za vijana wake, ako na orphanage ya mpira, ananipa kitu mzuri na mimi nafurahi sana na maisha yanakuwa sawa. Lakini sasa hii kutoka corona ilianza, maisha iko down kabisa. Kwa biashara kitu profit inalingana na vile umenunua kitu, na ukitaka kufanya biashara ya kuendelea usikule sana profit mingi, unapata profit kidogo kidogo kiasi yenye umepata ndio unakula, because ukipata kiatu kama ni ya shilingi 600, usikule profit ya shilingi 600, kula profit at least ya 300 ama 400 ili uweze kuleta kingine mtu akuja. Lakini ukitaka profit mingi, vitu zitabaki hapo na utashindwa kuuzia mpaka mwisho yake unapata nini? Dead stock. Kijana, kitu muhimu kiendamwambia ni kujiamini, ni kujiamini. Mtu ukiwa kama ni kijana, kama uko na nguvu, usiogope biashara, usiogope kazi yoyote. Kidogo kenye uko nacho unaanza nacho biashara, na Mungu atakufunulia na utaendelea mbele na biashara. Waache biashara hii ya kufanya, wanasema wanafanya mambo ya kuzunguka nini. Anza na kidogo. Kuna tumeanza na hawking, mwisho wake ukiona hawking umechoka, unatafuta veranda kiasi, ili unaanza kupatia hapo maisha. Hautalala njaa, ni siku yote utafanya nini? Utapata kitu kidogo, na watoto wataendelea na maisha, utakuwa sawa kabisa.